Goes the baddest.
Yaani vile umeshika watoto yani, hey, yani kwa kushoto pale.
Na kuangalia nashtuka hoi, moyo unataka na nafasi hoi, pembeni kang'ang'ana jitoi, hata nafasi kidogo sikohoi, mpaka nachoka peche peche, kama unaweza mteke mteke, punguza wenge pepe mapepe, fanya namna basi tujichekeche, basi shinda yoyo, usikae kiboya, kosa na mipunga na nakasha ng'oa, werusha mawe tu, kwenda ukabomoa, nikapata nafasi na mya kuchocho, nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, na rungu la kipepe pe pe pe. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, na rungu la kipepe pe pe pe.
Ila siku ukipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Siku ukipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Mbona unajibana? Mbona unanianya? Sponsor amekaba. Mbona unajibana? Nisogeze. Mbona unanianya? Nisogeze. Sponsor amekaba. Nisogeze. Body to body, sogeze. Body to body, oh. Body to body, sogeze. Body to body, oh. Ananiwekea matuta, matuta.
Nikikukamata wewe.
Yeah, finally we have a special guest in the building right now. New talent. Sijui inakuwa ni aje, lakini we have anaitwa nani nani? Unataka kujua ni aje kuhusiana na nini? Welcome back tena kwenye Dala Dala Beats. We got together mpaka ngoma 10 kamili za jioni. Of course niko na DJ XQ, ndiye amemaliza na mchongo wake right now. Mimi ni Vance na Tours and check kwenye Instagram pia aliye 211. Labda chochote kile unachotaka kuniambia. Labda unaisikilizia Dala Dala Beats ukiwa pande gani? Ni aje ni aje?
Safi.
Wagwan. Wagwan.
Niko poa.
Uko poa? Maziwa aliniambia lakini kwamba una background history fulani vinoma sana. Yes. Kama ulikuwa ulianza kwenye hustle zako, yani ulikuwa mtu wa saloon sana, you know that.
Yeah.
Ulikuwa una push sana michongo. Sasa hivi sisi tuna kitu kinaitwa mwanamke fundi.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Wakati tunaelekea tarehe 8 kwenye siku ya mwanamke duniani, si tunaamini wanawake wote ni mafundi.
Yeah.
Sio fundi kama meneja yako anavyofikiri. By the way, ufundi unaweza kuwa ni kuhustle, kutengeneza generation, kumtengeneza mwanao ajaye, kutengeneza vitu fulani vikifundi zaidi, mapishi nini, michongo yote, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Unaona mwanamke wako fundi unamwamini, yaani unaamini kwamba huyu ni fundi, yani huyu hata iweje ni fundi.
Kwanza fundi wa kwanza ni mama yangu, alafu wa pili ni mwenyewe.
Okay, fundi afu wa pili wewe mwenyewe.
Yeah.
Hebu tupigie story yako kidogo kuhusiana na Lizy Lee. Lizy Lee ametokea wapi right now?
Mimi naishi Ukonga. Yeah, lakini safari yangu ya muziki imeanza.
Sitaki safari ya muziki bana. Lizy Lee bana, kuna kina Jide Lizy Lee wana miaka 20.
Oh.
Mimi nataka Lizy Lee life yake ya hood. Alikuwa anafanya nini mpaka akajikuta kwenye game?
Okay. Nilikuwa nafanya mishe za saluni saluni, naimba karaoke, yani ni vitu tu nachanganya, nafanya vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Saluni ulikuwa unafanya nini saluni?
Nasuka, naseti, napamba.
Okay.
Yeah, lakini nikipata nafasi pia naenda kwenye karaoke.
Mzee anakuambia mambo ya makeup kidogo nini?
Yeah, ndio nimezungumzia kupamba.
Ah, kupamba ndo makeup eh?
Wewe unajua kupamba harusi.
Yeah.
Sema dai imekaa ni yale kupamba. Sasa kusema safi, si ndio? Kwa hiyo hustle ilichapwa na nani? Ulikuwa unajisimamia mwenyewe kwenye michongo yote hiyo?
Yeah.
Ulijigundua lini kwamba una talent unaweza kwenda
Nilijigundua toka niko shule.
shule?
Yeah.
Mhm. You sure time? Una pressure kidogo. Can you relax some?
No, hapana, niko poa.
Uko good.
Yeah.
Basi tubonge. Uligundua lini kwamba mimi bana, vyovyote nifanye, mimi ni mwanamke fundi naingia kwenye game?
Nilijigundua 2009. Yeah, kwa hiyo toka hapo nilikuwa napenda kuimba imba. Watu wanajua kwamba Lizy anapenda kuimba, lakini sikupata nafasi.
Okay. Mhm.
Alafu pia pengine niseme mazingira niliyokuwepo, kupata fursa ilikuwa ni kazi.
Mm. Ulikuwa unaishi mazingira ya tofauti kidogo na girls wengine?
Hapana, ila unajua tena Uswahilini tena Ukonga huko, niseme panakaa kidogo kamtafani kajichanganya sasa sana hatari.
Noma.
Kwa hiyo yani kupata fursa wewe ya kuchomoka pale ilikuwa sio rahisi.
Anachambua mtu hapo balaa. Mm. Yaani kuchomoka kivipi? Walikuwa appreciate talent.
Yeah, hawaamini katika kipaji. Yaani hata uongea kwamba mimi na kipaji naweza, mtu anakuchukulia hivi.
Mm. Okay. Kwa hiyo ili kutoka ilibidi uhame Ukonga au ulibaki Ukonga?
Nilibaki lakini nikawa najichanganya sana, nikawa mishe zangu nyingi sio pale. Naweza nikatoka nikaenda sehemu fulani, kuna karaoke tofauti na nyumbani kwetu.
Mhm.
Kule watu ndio wakawa wananitia moyo kwamba Lizy una kipaji, unajua.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kuhustle, nikamfuataga Dully Sykes, pia nikamuomba anisaidie, yeye pia akaniambia naweza nikakaa kwenye studio yake pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sasa nakaa studio kwake nafanya kazi, lakini aliniambia kwamba itakapotokea umepata management unaweza ukaenda, na appreciate una kipaji.
Mhm. Kwa hiyo studio kwa Dully ulikuwa unalala pale pale?
Hapana, yani ile ya kwamba ni studio ya nyumbani, nimefanya ya nyumbani sasa.
Okay.
Natoka mishe zangu nasema leo naenda kwa Dully, naenda studio kwake, na rekodi nyimbo pale. Kwa hiyo ikawa ni hivyo.
Na hizo track ulizokuwa na rekodi ulikuwa unatunga mwenyewe?
Ya nyingine nilikuwa natunga, nyingine nilikuwa natungiwa.
Na zipo mpaka right now?
Ya bado zipo.
Dully ana mpango gani na zenyewe ama umeachana nazo kwa sababu ushaona mwanga mwingine?
Siwezi nikaachana nazo kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo najua nitazifuata, wakati utafika nitazihitaji.
Au sio?
Ya.
Tuachane na mishe za kwa Dully na nini tukaenda, okay? Tumemaliza kwa Dully. Stage iliyofuata ilikuwa ni nini?
Baada ya hapo nikawa nimefungua sasa saluni yangu, najishikiza sasa. Ina maana kuna fanya saluni huku naendelea kufanya muziki.
Mhm.
Ikawa imeendelea hivyo hivyo mpaka hiyo siku ilikuwa ni mwaka jana kwenye mwezi wa 7 ndo nikaja nikakutana na hii label ya Jizo Music.
Mhm.
Lakini kukutana nao haikuwa pia kitu ambacho labda nimepanga kwamba hawa nakutana nao tuna mpango wote. Hapana, nilikuwa ofisini kwangu, kuna mtu akaja akanifuata, akaniambia Lizy, wewe kwanza niza wewe ni Lizy? Nikamwambia ya. Nikashtuka kidogo kwa sababu sikutegemea na ni mwanaume, kwa nini kaja niulize tu moja kwa moja mimi Lizy?
Alafu ukifikiria vilivyokuwa kwenye pochi yako unajua nishakuja kukamatwa hapa.
Basi wakaniambia tunakuhitaji, tuna shida na wewe, kwenye studio yetu tumefungua mpya, tunaomba utusaidie utuingizie jingo, ila tumeambiwa ya kwamba wewe unaimba, kwa hiyo tunahitaji tuongozane. Kwa hiyo ikabidi nimkabidhi mtu ofisi yangu nisimamie.
Ukaenda kutengeneza jingo.
Ya, nikaenda kwenye studio. Kufika pale nilikuta watu wengi pamoja na bosi mwenyewe alikuwepo, akaniambia tunaomba ututengenezee jingo, lakini kabla hujatengeneza tunataka uimbe tukusikie.
Mm. Mm. Hivi kumbe bado hizo zipo eh?
Kwa hiyo
Bosi, hizo bado zipo eh? Watu waimbe kwanza wasikie eh?
Ya, sababu unapokuwa mtu unasema naimba.
ya lazima mtu
Sasa unaimba, tutakujuaje kama unaimba? Si mpaka tukusikie.
Okay. Kwa hiyo ukiimba judgment inakuwa ni the way anadondoka na melodies, the way anaruka na nini.
Ah, na tonation.
Tonation.
Tonation ndio inakujulisha kwamba huyu mtu anaimba au hajui. Anajua au hajui.
Okay.
Ya, tonation.
That's fine.
Mm.
Okay, story ilivyoenda jingo katengeneza then tukaanza kwenda sasa.
ya kwa nilipotengeneza ile jingo na kabla sijaondoka nikaimba, wakawa wameniamini ya kwamba nina kipaji, wakasema unaweza ukawa unakuja hapa una rekodi mpaka pale tutakapofikia wakati wa kuanza kufanya kazi rasmi, ila wewe unakuja kurekodi kwanza.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda na rekodi na kupata nafasi, na wenyewe ikafikia stage wakaniamini, wakaona huyu ana kipaji na pia anapenda atoke. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana juhudi. Tukaanza kushoot video. Baada ya hapo ndo kama mnavyoona tukatoa video ya kwanza Nigande.
Na okay, na Jinako. Si ndio?
No, tulitoa kwanza video ya kwanza
No.
Na okay, kuna video ya kwanza ni Ganda
Nigande
Mwanza.
la Bongo.
mwezi wa kwanza.
Uganda. Yeah.
Mwezi wa kwanza afu mwezi huu wa pili imetoa.
Ndio tukatoa hiyo Utoke.
Ah, kweli mko serious. Back to back na nini?
Yeah.
Manager, hii inalipa hii ukitoa sasa hivi next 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 kibiashara by the way.
Kibiashara yao of course, kwa sababu Lizy Lee ni msanii mpya unajua eh? Yeah, Lizy Lee ni msanii mpya. Ni msanii ambaye anakuja. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuwaaminisha Watanzania kwamba how serious we are katika management yetu. Sawa, tunataka tutoe back, na kwa sababu pia ukiachilia tu kutoa ngoma back to back, ana nyimbo nyingi sana zipo ndani, ana nyimbo nyingi zaidi ya nyimbo 50. Sasa tutazitoa lini?
Bao sio eh?
La ngoja tuwape zawadi wa Tanzania wasikilize, wa enjoy muziki mzuri.
Na wakati mnakutana naye, si ndio? Nini kilikuja kwamba hii track ikae Jinako?
Nini kilikuja ni kwamba before tulikuwa tumetumia changamoto, tumepitia changamoto nyingi sana kufikiria tufanye collaboration na msanii gani ambaye ana trend sana na msanii ambaye ana platform kubwa katika tasnia ya muziki. Tukafikiria sana, lakini mwisho wa siku tukasema, unajua kuna ile chemistry, tukasema oh, chemistry ya Lizy Lee, kwa nini asikae G Nako? Tumefikiria wasanii wengi, lakini tukaona G Nako ndo msanii ambaye ana fit, kwa sababu hata ukisikiliza ngoma huoni utofauti, yani huwezi kusema hivi huyu msanii ambaye kaimba na G Nako ni underground. Ukisikiliza hiyo nyimbo unaona kabisa hao wote ni mastar, kwa sababu chemistry zimeendana.
Au sio? Au sio?
Yeah, of course.
Lizy, sisi tunaamini sana drama eh?
Yes.
Mimi na mwanangu hapa maziwa yani, sisi bila drama hatuwezi kwenda.
Yeah.
Tunaamini sana drama eh?
Yeah.
Drama muhimu.
Muhimu, lakini pia nadhani kipaji muhimu zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mji mgumu.
Drama zipo lakini kipaji pia nacho.
Usha plan kufumua la kwako labda ni aje ili uende mjini fresh.
Hapana, sijapani kutembelea kiki.
Kabisa yani. Hata ikija yenyewe yani.
Yeah. Hapo umeshasema imekuja.
Okay.
Ikija utakuwa una pa kuiruka.
Okay. Na wewe kiki gani unaitamani kinyama yani?
Yeah. Hapana, sitamani kiki.
Utamani kabisa yani.
Yeah.
Wewe kuna kiki isha kuvutia bongo na ukawa ni mshabiki wa hiyo kiki afu mwisho wa siku ikaisha.
Sijawahi kuvutiwa na kiki.
Kabisa.
Kabisa, na ndio maana nikasema role model wangu ni Jide, sababu ndio hiyo.
Instagram ukiingia unasoma nini sasa? Lady JD.
Sio mtu wa kiki. Yeah.
Okay, so mtu wa kike eh?
Yeah.
Lakini alipata tabu kidogo kusogea. Sisi tunataka tu mwaka mmoja nini management imeweka hela tuone na inapata hela na nini na nini, tuone pushing zinakuaje, Lizy Lee anaendaje, vipi vipi ni aje.
Ni kweli. Kwenda tutaenda tu, kwa sababu tutaenda, kipaji kipo, kipaji kipo.
Tulipue bana Lizy bana. Kweli sisi tulitengeneza yetu nini tulilipue tu.
Yeah. Hamna.
Au sio bana?
Yeah.
Kuna msanii ambaye humkubali wa kike na unahisi anapewa nafasi sana muda mwingi.
Hapana, niseme tu na wakubali wasanii wote wa kike.
True.
Yeah.
Da, una hofu labda pengine umeingia kwenye game ambayo ndio umeingia mtaani kwenu. Unajua hata wewe mtu akija kwako nini, alafu amekuja ni una husband nini, alafu kaja kawaka zaidi yako, ananukia ni kuna zile. Sasa umeingia mtaani kwao, wako akina Jida, akina Nando, akina Ruby, akina nani, yani umeingia kati kati pale, tunatoboa
Tunatoboa eh.
bila kiki.
Yeah, bila kiki. Tunaenda.
Labda niongee kitu kimoja.
No, niache na Lizy kwanza mzee wangu. Vipi bana?
Hapo haina noma.
Wewe mimi si ndo meneja?
Yes.
Tulia ndakuuliza kimeneja. Tuishi kwanza na Lizy tuelewe Lizy ni nani.
Hapo.
Lizy, kuna wasiwasi wa wasanii wengi wa kike kuingia kwenye industry kwa sababu ni kugumu, si ndio?
Yes. Yeah.
Ndio maana wengi wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, mazingira yanabadilisha na nini, si ndio?
Yeah.
Hii kitu tuko rasmi au tunarudi saluni tunaimba?
Tuko rasmi.
Rasmi kabisa.
Yeah.
Yeah, I like the voice. Nimependa melody kwenye ngoma Jinako. The way chemistry as jamaa alivyosema ilitengenezwa imekuwa well.
Asante.
Sound is dope na nini. Nimeona kwenye video the way imekuwa ni aje ni aje tunaenda, si ndio?
Yeah.
Tumeona historia yako inasema kila baada ya mwezi kuna jambo linaachiwa. Januari kulikuwa kitu kimeachiwa.
Yeah.
Sasa hivi kimeachiwa kingine na Jinako tena na tena.
Yeah, na wategemee zaidi.
Tunaachia wategemee kingine next month.
Yeah. Yaani wategemee zaidi na zaidi vitu vikubwa.
True?
Yeah.
Management yako wewe naye mlikubaliana nini?
Tumekubaliana tufanye kazi na tunafanya kazi. Yeah.
Kwa sababu mwisho siku artists wengi wanagombana na management. Yani Wanarudi tena kwenye media kulalamika kuhusiana na management zao. Tuliandikishana.
Yeah, sisi tumeandikishana kabisa, na kama msanii na mkataba wangu, na wao kama management wana mkataba wao.
Mkataba wako aliusoma nani? Wewe mwenyewe?
Hapana, mimi nimeusoma, lakini pia kuna watu wengine kama mama wangu nani naye kausoma.
Abi mkubwa aliusoma. Kuna madusko pale nini.
Ameupitia ya, kwa hiyo nilichokisaini na uhakika nacho.
Wewe mama akaona kuna mpunga pale akasema mwanangu nenda tu, si ndio? Kolabo ipi tunaisubiri? Tushaona jina yako imeenda na itaenda. By the way, track ni kali mazee.
Yeah, of course.
Yaani iende tu mjini for vyovyote vile, tufanye chochote iende.
Na ndio kwa mara ya kwanza ujue hapo.
Ndio ni first time hujawahi kufanya interviews za radio.
Amefanya, lakini kuitambulisha
Yeah.
Nimefanya.
nyimbo mpya. Ndio.
Na ku launch up ndo hii hapa ndo first time Bongo ndo
First time, yeah, first time.
Yeah.
inakuwa launch up.
Yeah.
We are lucky. Si ndio fundi?
Yes, ndio.
Yeah.
Mama si fundi?
Mama sifundi.
Magic frame, yeah, magic.
Mama fundi bana.
Mm.
Kwa hiyo tuna hivyo vitu, tuna nyingine, si ndio?
Yeah.
Tuone sasa, tuone collab ya wewe na Divas wengine, tupime uwezo, tuangalie challenges na nini, tumuone Maua Sama kwenye jambo na nini. Hawa wasanii wengi kutoa jibe, ma utarudi kule kule. Yupi ambaye unahisi ni sahihi sometimes kufanya naye kazi one day?
Katika hawa wengine Maua Sama pia na appreciate.
Maua Sama? Okay. Kwa sababu gani?
Yuko vizuri, anaimba vizuri. Na pia nadhani ni msanii anajitambua pia.
Okay. Okay. Yaani iko tu sawa nini?
Yeah, japo sijamaanisha kwamba wengine hawajitambui, ila kwa mtazamo wangu mimi Lizy Lee, umeniuliza ni nani?
Si ndio ulikuwa unasema hivyo?
Nimesema Maua Sama.
Ajitambua. Tuko sawa. Itaenda tu vizuri. Lizy Lee, karibu sana Dar es Salaam, karibu sana mjini.
Asante.
Industry ndio hiyo, au sio?
Yeah.
Mambo ni mengi sana. DM sasa hivi noma eh?
Lazima.
Kwa hiyo DM sasa hivi pamechangamka sana.
Yeah.
Una control vipi hivi vitu? Fame, DM na kazi.
Ya, kila kitu kina muda wake. Na kwanza mara nyingi sana huwa sipendagi kufungua DM.
Okay.
Yeah, na kama nitafungua, ujue niko free, either niko home tu, sina kitu cha kufanya. Nitaingia kufungua, nitapitia pitia, lakini pia sio msomaji sana. Yeah.
Unatamani maisha kuwa star?
Yeah.
Au sio? Na tukiwa star kuna kitu ambacho tunakiacha. Kuna tabia ambayo lazima iongezeke au ipungue ukiwa star zaidi. Milango imefunguka, ume blow up.
Hapana, kwa kifupi niseme nilikuwa sina tabia mbaya, labda nitakachokiacha ni movement.
Uchamba.
Hapana, mimi sio mchambaji.
Uko pale pale.
Mimi sio mchambaji. Kitakachopungua movement, pengine nilikuwa na movement zangu binafsi. Kwa hiyo yeah.
Tukukaa ndani sana, bando refu nini, Snapchat, do some issues na nini, si ndio?
Hicho ndo ambacho kimebadilika kwangu.
Au sio?
Yeah.
Unahisi promotion inayofanywa na management yako inatosha kwa ngoma kali kama hiyo?
Yeah, wamefanya promotion kubwa. Na pia bado, sababu ni mwanzo tu. Ngoma imetoka jana usiku, tuseme ni leo.
Okay.
Lakini bado huu ni mwanzo tu na mapokezi yameanza kuwa mazuri. Kwa hiyo nadhani tutafika. Promotion ni nzuri waliofanya.
Okay. Na tangu tumeingia kwenye hii management kuna mkwanja tushaanza kuona mbali na saluni eh?
Lazima waone. Sasa mimi ina maana sitakuwa sivai, sipendezi, si nini.
Okay.
Yeah, lazima nione.
Kwa hiyo hapo management imehusika.
Lazima wahusike.
Sema management noma. Ushawaka nini menu zile fresh nini. So tena kuchapa makanda mbili nini kwenda kutafuta kachori zinaletwa sasa hivi. Si ndio?
Yeah.
Unahisi wasanii wa kike wanajisahau wapi wakishapata management?
Wanapo kwanza niseme tu, wengi wasanii wengi niongelee hata pengine na mimi nijiweke kwenye hilo kundi kwa sababu ni wa kike. Tunajisahau tunapopata management, tunapojiona tumefika level fulani, tunaanza kuwa viburi.
Okay.
Iko cha kwanza. Alafu pia hatuko tena busy na recording. Ina maana tuko busy na mambo yetu binafsi. Nipo huku, nipo kwenye bata huku huku ya.
Fame nini? Fame imetengenezwa kwa gharama lakini ujue.
Lakini hapo tunasahau.
Na faida inahitajika, it's a business.
Yeah.
Kwa hiyo hapo wewe ushajua hiyo weakness, ndio? Kwa watu tarajii kuona mvutano na management yako.
Yeah, ni shade. Hakuna kitu kama hicho.
Lazima tuendelee, si ndio?
Hapo ushakutana na maziwa, ashakudanganya.
Yeah.
Umepita zone ya crown. Wewe. Haya mambo yataenda mengine tofauti. Mimi na wasiwasi. Sijui kama naona wasiwasi.
Mimi sina wasiwasi.
Mimi na wasiwasi.
Na niambia wasiwasi.
Wasiwasi wangu bana, Ni kuhusiana na kuhama management. Ukisha shine, kuna zile zinakujaga zile kwamba mwamba anakutoaje pale. Tunafanyaje, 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 si ndio? Inaweza kuwa anytime mpunga ukaekwa na nini, direction ukapotezewa, si ndio? Wewe ni mtaalamu wa kupima mambo.
Sijakuelewa kupima mambo kivipi.
Maziwa bana, nisaidie.
Yeah man, yeah man.
Lizy ananiambia hajanielewa bana.
Okay.
Tuna watu wengi wakitoka kidogo wana exchange, si ndio?
Yeah. Yeah.
Management imekutoa ndo umeanza kupick kweli ngoma kali, hatukatai.
Yeah.
Nakuja doni, nakuja maziwa hapa bana, wewe sikiliza mimi sign kwanza interest tu milioni 100. Jingine tumaliza, vunja mkataba na management uliokutoa njoo.
Kila mwezi nakuwekea 500,000, nyumba kali, na kuwekea mpunga wa shopping,
Yeah, kila mwezi 500,000, nyumba kali. Yeah, miwani hizo uvai tena, hizo za old management, unakula Gucci.
mawigi ya 500,000, naweka fungu la kutosha.
Yeah. Tupo sawa tu.
Hapana, kweli.
Auondoke hapo.
Bado sijaplani hicho kitu. Kusema nitoke kwenye management yangu, hapana.
Na kuna kitu ambacho kikitokea unaweza kuvunja mkataba.
Kipo vimeandikwa, lakini yeah, ina changamoto kidogo.
Au unaona interview imekuwa ngumu eh? Interview na changamoto hii.
Ya yani naweza nikasema vipo, lakini kwa sasa au kwa wakati huu hakiwezi kutokea hicho kitu kwa sababu tumeishi kama ndugu.
Bado.
Ina maana hapo kuvunja kwetu mkataba kuwe kuna mapishano kati yetu, na hayawezi kutokea.
Okay, so ndo mimi nataka nijue bana wewe.
Hayawezi kutokea kwa sababu tumepeana nafasi ya kurekebishana, ya kwamba
Wasema
Ukiwasikiliza wasanii ambao before hawajatoka kwenye record label zao kama labda Lizy, ndio Lizy, promise zao zinakuwa ni hizi hizi, yani kwamba no, naishi vizuri nao nini, wananipa kila kitu ambacho napata nini.
mimi yani I can't let you down. We do.
Tumeona kwenye record label kubwa tu
Yeah, zikipigwa show mbili tatu Lizy anakuwa mbogo.
akifuatwa na watu akishaanza kuambiwa ni mkali, eneo majamaa walikuwa nao hawezi wakakufikisha kule, kwanza wakupeleke international.
Wanazingua, wanafeli big time. Yeah. Hapo sasa mimi nataka kipimo cha hapo, hiyo pressure hiyo. Una moyo wa kudhibiti pressure hiyo. Kwa sababu kuna kingine kile management imeset show, imeperform, anakuja artist mwingine anakuambia mimi nalipwaga 17% mzee. 70% ni yangu. Yaani ndio maana na ni mkubwa like this.
jamani, mimi niseme najua nilipotoka na management yangu kwa
Jamani.
Au sio eh?
sababu ya walinitoa matopeni niseme. Hamna mtu ambaye ameniamini, lakini wao wakanifanya nimeaminika na watu wanajua ni msanii, nimeanza hivi, nimeanza hivi na kazi tunaziona.
Lakini wengi wao hawajatolewa sehemu ambapo wako juu, wengi wametoka chini.
Na wote chini.
Kama ukiangalia, naweza nikataja mfano wa mtu Harmonize, ndio ukiangalia hata zile clip, yuko BSS, unaona kabisa huyu da ingoma mimi hata ingekuwa inaimba kiasi gani kwa muonekano huu siwezi kuichukua.
Lizy mwenyewe anasema vipi? Yeah. Na alianzia from town. Usingechukua Maraika.
Lakini ilivyojiona kabisa kwamba nimefika sehemu fulani, akaona kabisa kwamba ni muda ambao mimi nataka kusepa.
Sasa hapo pia tunazungumzia ufahamu wa mtu.
Okay.
Yeah, tunazungumzia ufahamu wa mtu.
Kuona ufahamu mkubwa wewe.
Ya kwamba Lizy ana ufahamu wake, Hamo ana ufahamu wake na mtu mwingine pia ana ufahamu wake.
Okay. Umejibu vizuri sana. Hivi tunapiga gambe?
Hapana.
Gambe hatuli kabisa.
Hapana.
Lizy.
Hapana.
Meneja kacheka ujue.
Au unatumia kinywaji gani?
Jamani, mimi nakunywa juice.
Juices ni
Juisi yenye kilevi.
No.
wewe gambe hatugusi kabisa gambe.
Kwa nini?
Hapana, sio.
Lizy mwanangu, yani nikicheki meneja na wewe najijibu mwenyewe.
Kama waelewani.
Sema weekend hii inabidi tumwalike sehemu ambapo tupo.
Yeah, for real. Somewhere nini?
Andaeni juisi za kutosha.
Unajua muda mwingine mtu hawezi kuonyesha kile ambacho
Andaeni juisi za kutosha.
Na juices za kutosha
juisi.
Yeah, yeah.
na nini? Yeah, for real. For real. Meneja, kuna kazi unajua kwenye kumanage watoto wa kike.
Oya, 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 oya. Yeah.
Kwa sababu asubuhi anaweza kaamka akasema bana moodless, mchizi kashamboa, hatuwezi kwenda Tanga, hatuwezi kufanya nini.
Uko sawa kabisa. Uko sawa.
Yeah, kesho na kesho kutwa hawezi kukaa hivi, labda yuko kwenye relationship.
Yeah, of course.
Alafu simu
Mshikaji akaanza kumcontrol kwamba mimi sioni kama kuna mimi siwezi kwenda yani uende Kigoma. By the way mimi nataka tuende Dubai. Hizo vitu zinakuwaje?
Changamoto ni kubwa, na kuna swali moja ulimuuliza Lizy Lee hapa kuhusiana na swala la management, mtu kushift management moja kwenda management nyingine, na wasanii wa kike wengi kusema ukweli Wengi sana wanapishanaga sana na management zao kwa sababu ya changamoto.
Okay.
Changamoto ni nyingi sana kwa manager watoto wa kike, na ndio maana unakuta hata kwenye performance yao katika game inakuwa ni ndogo, au unakuta kuna wasanii wachache sana wa kike kuliko wasanii wa kiume katika game.
Okay, wewe ni nani kwenye hiyo management?
Umeona eh? Mimi ni manager wa Lizy Lee, lakini pia at the same time ni producer wa Lizy Lee pia.
Okay, producer, what is it?
Kwa hiyo
Yeah, kwa na perform nani
sehemu mbili.
duty mbili ya.
Boss ni nani?
Boss ni Sjizo, Sjizo Music.
Mtoa mpunga.
Sjizo mwenyewe ndo boss.
Okay, Jizo mwenyewe ambao sio wewe.
Yeah, Sjizo mwenyewe. Mi na play part as manager, as producer, na manage msanii,
Ah.
Okay.
yeah, yes.
Unajua ile tu kama ingetokea
That's dope.
But
mimi ndo baby mama wangu Riz. Ah, namkazia meneja.
kwa nini sasa?
Ah, inawezekana.
Sasa meneja vipi
Hang hang tu meneja. Meneja una muda mwingi sana na Lizy, unakaa naye studio,
na Liz?
Na sio studio tu, kila muda wote niko naye.
unampeleka mitaa na nini. Ah, meneja ameamua
Ijaitokea ukaona sehemu kidogo ukasema bwana
ukaona fursa.
Yaani nikashawishika au?
kanitamanisha huyu. Yes.
Hamna, unajua sisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi.
Na ole wako dada yetu tumekupa akiwa mzima dada yetu.
Yeah.
Asije na dosari yoyote ile.
Kumbuke hilo.
Labda tu ni kitu kimoja clear, sawa?
Sisi tunataka nyimbo tu mzee wangu.
Labda ni kitu kimoja clear, unajua katika management yetu sisi hatuna mtu mwingine zaidi wa kike zaidi ya Lizy Lee.
Okay, kwa muda.
Afu wote sisi ni wanaume, zaidi ya Lizy Lee tu ndo mwanamke.
Okay.
So hebu jiulize hapo, jiulize hapo tunaishi vipi na Lizy Lee afu yeye ni wa kike peke yake.
Sema kweli Lizy fundi.
Na Lizy Lee sometimes anatoka studio saa 8, saa ngapi.
Na wewe ndo unayemsindikiza.
Kwa hiyo sasa hapo ninachotaka nikiongee ni kwamba Lizy Lee ni msichana mmoja ambaye anajitambua sana, anajielewa sana, ana discipline kubwa.
Au treatment yenu kwa sababu unajua producers ndo kikwazo kingine cha watoto wa kike kutokurekodi kabisa.
Mimi nakataa. Saa nyingine hata mtoto wa kike pia ni chanzo kikubwa sana hata cha producer kufanya naye kazi.
Why? Alafu mimi nikwambie why nimesema hivyo.
Unajua wasanii wa kike, msanii wa kike ukimuuliza anakwambiaje? Wasanii wa kike wengi wanaga, unajua kurekodi nyimbo, kufanya track, kufanya nyimbo kali inahitaji investment, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ya unatakiwa ulipe studio.
No, bila kimazingira mimi nazungumza.
Yeah. Sasa mazingira ni kwamba sana kuja msanii producer sana anakuambia kwamba bwana wewe huna hela, mimi nataka nikusaidie mazingira kama hayo, si ndio? Unajua sasa wasanii wa kike wanajirahisishiaga hapo.
Ah, sio kujirahisishia. Women wametengenezwa kuwa approached, si ndio? Kama unajua hauna target na hivi vitu, si ndio?
Yes.
Wengi wanaogopa sana feedback after kwamba bana mimi nilienda imetokea hivi na hivi, life ndo limefika hapa kwa sababu ya producer, si ndio?
Yeah.
Uoga unakuwepo hata kama nkakake Lizy hawezi ku accept kirahisi.
Yeah, hawezi kukubali, ni kweli.
Yeah, au sio?
Hata mzazi.
Lizy, tumesema collab inaweza kuja na Maua Sama, even labda Lady Jaydee, tuone na vitu vingine kibao vinavyoenda, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ushawahi kufanya performance?
Yeah. Nimefanya kwa sababu napoongelea nimeimba live band, nimeimba wapi pia ni performance.
Ah, no, mimi sizungumzii mambo ya karaoke na live band ya kusimama tu naimba tu, no creativity, no nini, si ndio?
Eh.
Show za watoto wa kike za Tanzania inaweza kuwa ni gap lako pia wewe kufanya wonders kwenye performance na watu wakaku appreciate. Mpaka leo unasema kiuno cha AC. Yaani unajua kuna vitu vinabaki as mark. Show za watoto wa kike wa Bongo unaweza ku add kitu, wewe show yako inaweza kuwaje? Yaani nataka nijue unyama on stage. Pia una credit.
Yeah, inaweza ikawa kubwa zaidi.
Really?
Yeah.
Show ya kwanza tunafanya nini?
Bado sasa natakiwa ongea na manager.
Kweli?
Yeah.
Yeah.
Inabidi tuandae show bana.
Soon anafanya show. Lizy ni sio ukiachilia tu mbali ana uniqueness ya sound, lakini pia Lizy ni dancer mmoja mzuri kinoma.
Na okay.
Yeah, dancer. Wewe unamuonaje kwanza?
Choreographer fulani na nini?
Yeah.
Anacheza sana na style na nini?
Sana, cheza sana, cheza sana na stage, soft tuko naye, tunapata vibe studio, tunarekodi, tunamuona the way anapiga steps zake zile, mnyama anatisha sana.
Na sio?
Yeah, kwa hiyo kuna katika zile performance za kike anaweza kaadi vitu vingi sana. Unajua wasanii wengi sio tu wa kike hata wa kiume, wanaimba, mtu anaimba lakini hana performance. Haoneshi kitu, haoneshi ile feeling ya muziki wake kwa watu ambao wanamwangalia, I mean fans wake, kitu kama hicho.
Na sio? Lizy, ushawahi wakati haujaipata interviews na nini,
Yeah.
Yeah.
ulishawahi kufikiri siku moja ukasema nikipata interview siku moja hichi kitu lazima nitakisema kwa sababu ni historia yangu?
Yeah.
Tuambie hicho kitu bana, mimi niko hapa, tuko brothers hapa fresh kabisa, tunakusikiliza dada yetu ambaye nafikiri wewe ndo diva mwenyewe mkali fundi mwenyewe.
Yaani mimi kitu ambacho nilikuwa na feel siku hata nikipata interview niongee, watoto wa kike yani tunanyanyasika, tupo tunaanza tunataka kutoka sana sana, tunapitia vitu vigumu
Yes, share with us. Okay. Una historia kidogo kuhusiana na mchongo huu?
Sana, yani ninayo kubwa.
Oh yeah, yes. No, time bado ndo 23 pale. Manja atasikilizia nini? I don't know.
Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa kwa Duli, nikaja nikaenda kwenye management nyingine kwa sababu hiyo Duli hakunifanya kama msanii wake moja kwa moja.
Okay.
Nikatoka pale nikapata management nyingine, lakini nilivyoenda huko pia ilikuwa ni Sinza, kaniambia naomba uje to meet kwa ajili ya kikao.
Okay.
Nilifika, lakini manyanyaso kwanza niliyopata ya kwanza, ile naingia, weka begi yako pale, simama hapo, cheza hiyo nyimbo kwenye TV niangalie performance yako.
Huyo mwenye huyo jamaa wa lebo.
Ya, afu yeye ndo kanitafuta kwamba akamtumia mtu nitafutie msanii wa kike. Lakini nimefika, cha kwanza weka begi pale, simama hapo, cheza.
No. Unakumbuka wimbo ulikuwa ni wimbo wa nani?
Alikuwa wa Brick and Lace.
Brick and Less. Ucheze pale.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea ukacheza.
Cheza tana, nakwambia turn around.
Turn around.
Watu wanataka waone mzigo.
Yeah, kwa hiyo hiyo changamoto ya kwanza.
Ah, no, hatujamaliza story. Uli turn around ulicheza.
Yeah, lakini unajua ile unaumia kwamba unasema kwa nini ananyanyasa hivi, yani kwa nini nianze na kucheza? Alafu anakwambia huo mwanzo unafika unataka nikufanyie unyama, yani uwe mnyama. Hata ukipanda kwenye stage uwe umevurugwa.
Wewe unyama mwanangu ni nini? Kwanza tukaanza kuvunja kwanza unyama.
Inawezekana ni yake haikuwa mbaya.
Eh?
Inawezekana ni yake haikuwa mbaya, nataka uwe mtumbuizaji.
Kwa hiyo ile ili kudisappoint.
Sana, yani sana. Unajua nilikuwa nacheza nirudi tena, sikurudi.
Kesho yake ulirudi.
Niliondoka, yani nilivyotoka tu pale kwanza sikukaa hata muda mwingi. Nilivyoona kwamba anaanza ya kwamba maana mimi nisimame afu zile staili fulani ya kwamba unamshika bega afu unawatati mpaka chini sijui nini na nini. Nikaona huyu sasa mambo yashakuwa mengi, yani afu nilikuwa yani na feel kulia kabisa, nikachukua begi yangu nikatoka. Akanipigia simu. Siku ukifikiria kuja kumalizia show ya kucheza ku dance dance nini, utaniambia ndo nitaanza kusimamia.
Watu makatili.
Alikuwa nataka mwendelezo mwingine wa show nyingine.
Kaondoka.
Kwa alikuwa anataka mwendelezo wa show nyingine tena yani. Show itakuja kuendelea kwa vipande vipande, si ndio?
Yeah.
Ya changamoto nyingine.
Ya pili hiyo.
Ya nilienda sehemu niliitwa, lakini kufika naanza kuambiwa mambo sijui nipelekwe sijui wapi.
Mkali wenu
Yaani nikaroge, unajua ile kupelekwa sehemu ambayo alafu
Ah, no. Let's just wait kidogo. Hiyo sio mkali hiyo.
kamati ya ufundi inaitwa.
Hii clip yake naitaka hiyo. Kwa hiyo management ilikuita kwa mara ya kwanza, si ndio?
Kamati ya ufundi.
yeah.
Actually ni interview best sana for you.
Of course, yeah, best.
Na I like it.
Yeah.
Umefika, wakajua una talent, wakakwambia bana, cha kwanza hapa kwenye management yetu lazima ukaloge.
Yeah. Lakini sasa kuroga kwake yeye alichokuwa ananiambia, yaani kwamba hata yeye mwenyewe anaonekana hana huruma na mtu. Unajua yule mtu hana huruma na mtu.
Ni ndo mmiliki, ndo mmiliki.
Wewe unasubiri nini karoge? Yaani yeye ndo anisimamia.
Asa kuloga, yani uloge nini? Style ya kuloga ni
Anipeleke yani sehemu. Alafu sehemu yenyewe story anazokuhadisia, unajua vitu vya kutisha.
kama
Mara usikia watu wanaongea uwaoni, yani vitu kama hivyo, wanyama wanatembea, sijui mito, sijui ulale usiku, sijui nini, yani story fulani ambazo anazokuhadisia ni wewe mwenyewe unaogopa kabla hujafika hiyo sehemu wala hujaenda.
okay.
Na
Walikwambia watakupa nauli nini ya kwenda wewe?
anipeleke kabisa. Yaani anipeleke.
Na ukifika kule unaloga ili uwe nani?
Nikija hapa nini si unajua watu wote.
Star nini?
Yeah, yani ndo kwa plani yake yeye mwenyewe ananiambiaje? Kwanza mimi sina huruma na mtu yoyote. Sasa nikajiambia huyu mtu ananiambia hana huruma na mtu yoyote. Mimi anaponipeleka najua anaenda kunifanyaje, kuniua, kunifanikisha nifanikiwe mambo yangu, kufanyaje ananipeleka. Yaani nikawa najiuliza vitu vingi, alafu nikawa najiuliza
Muziki una mambo mengi, muziki umekuwa
Sana sana sana
hii ni
serious sana.
sana sana.
management au nafundishwa uchawi? Bado nikawa najiuliza vitu vingi kwa sababu vitu vilikuwa ananiambia ni vizito na
Na mkoa alikwambia unaenda mkoa gani kuvunja nazi?
Bariadi.
Bariadi.
Na nilivyotoka pale, oh, sijui kachukua mchanga, sijui bahari gani, baharini sikachukua mchanga, sijui nenda sokoni chota mchanga, sijui nini. Kuna zile sehemu ambazo niliambiwa zikawa ngumu kidogo, zikawa zinanipa changamoto. Nikawa naambia, mbona umefikiria?
Lakini kuna vitu vingine ulishaanza kuvifanya ili ukaloge.
Hapana, nilikuwa kwa sababu kwanza nirudi nyumbani nikawa mnyonge sana. Nikaambia mama, mimi naacha muziki. Akaniambia kwa nini? Nikaambia basi tu, yani naona yani vikwazo vimekuwa vingi, kila nikienda huku naambiwa hiki, nikija huku, afu hapo mama nilikuwa simhadisia kwamba changamoto naweza kukutana nazo, labda kuna sehemu nimeenda nimeambiwa nicheze, sijui nini, nikirudi naambia tu yule meneja amesema atanitafuta. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, mama ikabidi sasa nibane ananiambie kwa nini umefikiria kuacha muziki?
Nikaanza sasa kumwambia kwamba bwana, nimeambiwa nikaroge, sijui nini, nimeambiwa mpaka mchanga nyumbani kwetu ni uchote nipeleke. Niende sijui sokoni mbele za watu nichote mchanga, sijui niende sijui wapi. Mama akaniambia, mwanangu, kama ndio hivyo, kaa, Mungu atakuletea management. Wewe tulia tu.
Au sio?
Tulia tu, yaani usihangaike, utaambiwa tutoe kafara mpaka sisi.
Na management hii au kuchezeshwa wala kuloga hii.
Hapana, namshukuru.
Kama umesikiza vizuri hapo, umeona tofauti wa management yetu na management ambazo tunazipitia.
Ah, inawezekana mkaloga baadaye.
Mziki sio kuloga, mziki sio kuloga. Mziki ni unatakiwa kwanza una kipaji, uwe na content. Ili mtu akusikilize lazima uwe na content, unajua eh?
Sema sister ana interested story.
Yeah.
I will find you next time and then tuta chill, tupige story.
Yeah.
Nafikiri dunia ikikujua inaweza kuwa ni tobo pia by the way.
Yeah, hatari, hatari, so poa.
Si ndio? Yeah, story kali sana. By the way, nikiruhusu simu hapo unaweza ulizwa maswali milioni na usijibu. Si ndio? Karibu sana Dala Dala Beats. Next time tutatengeneza kitu kingine alafu then nafikiri Lizy Lee atakuja tena next time, au sio?
Yeah, shukran sana.
Big time.
Shukran.
Instagram
Lizy lee_tz. TZ.
Lizy_Lee_TZ, au sio?
Yeah.
Kitu gani upendi?
Kitu ambacho sipendi.
Yeah.
Naweza nikaa sipendi vitu vingi, lakini kikubwa sipendi kudharauliwa.
Okay. Ah, kuchezeshwa kuloga nini utaki?
Hivi maziwa anamuelewa, maziwa anamuelewa kweli? Unamuelewa bro?
Maziwa ni big boy, kwa hiyo kuna namna. Hichi kikao na mimi na maziwa tutakiongea baadaye.
Kabisa.
Karibu sana Lizy Lee, manager, welcome back tena na nini.
Yeah, shukran sana, shukran. Liz.
Yeah. Kuna kitu fulani hivi.
Yeah.
Mimi nataka nijue, unataka muondoke?
Hapana, hapana, hapana.
Wewe mnaenda kuloga sasa hivi? Ah, muda bado.
Ah, bro.
Nataka melody ya hii track ni a cappella ile.
Yeah.
Na kuangalia nashtuka hoi, moyo unataka ila nanga sing'oi, yeah. Pembeni kang'ang'ana jitoi, hata nafasi kidogo skoi, yeah.
Woo!
Paka nachoka peche peche, kama unaweza nteke nteke, punguza wenge pepe mapepe, fanya namna basi ujichekeche.
Nani aliandika hii track sasa?
Basi ishi nayo yo, usikae kiboya, sponsor na vibunda nanga kashangoa.
Bosa, alafu unakumbuka sponsor alimchezesha sponsor.
Yeah.
Yaani vile umeshika watoto yani. Yaani hey. Yaani kwa kushoto pale.
Na kuangalia nashtuka hoi, moyo unataka ila nanga sing'oi, yeah. Pembeni kang'ang'ana jitoi, hata nafasi kidogo skoi, yeah. Paka nachoka peche peche, kama unaweza nteke nteke, punguza wenge pepe mapepe, fanya namna basi ujichekeche. Basi ishi nayo yo, usikae kiboya, kosa na vibunda na kakasha moyo, welusha mawe tu, kwenda ukabomoa, nikapata nafasi nami ya kuchochoa. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, una rungu la kipepe pepe pe. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, una rungu la kipepe pepe pe.
Ila siku ukipata hii hautoki, hautoki, hautoki.
Inuka ucheze.
Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Siku ukipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Mbona unajibana? Mbona unanianda? Sponsor amekaba. Mbona unajibana? Mbona unanianda? Sponsor amekaba. Body to body, body to body, oh. Body to body, body to body, oh. Ananiekea matuta, matuta. Ananiekea matuta, matuta. Ila mitasubiri foleni, mitasubiri foleni, mitasubiri foleni, mitasubiri foleni.
Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, una rungu la